Basi mwanzoni mwa miaka ya 2000 watu walikuwa wananiambia, Joshua, wewe una kipaji kikubwa sana, kama ungeimba bongo flava ungekuwa mbali sana. Ni kweli, ningekuwa mbali sana, mbali sana na Yesu, mbali sana na wokovu, mbali sana na afya nzuri ya ini na figo. Maana ningegonga vile vinywaji vikali vikali vingeharibu ini na figo, ningekuwa mbali sana na afya bora, na inawezekana sasa hivi ningekuwa na meza ARV. Maana unawezaje kuwa superstar halafu ukwepe zile thank you za warembo? Huwezi. Ningekuwa mbali sana, hata huo muziki wenyewe ningekuwa mbali sana nao, maana hata sielewi kama wale waliokuwa masuperstar wakati ule wanaimbia wapi siku hizi, maana siwasikii. Ningekuwa mbali sana, lakini sasa hivi mimi naendelea kuimba. Ndani ya Yesu Kristo kuna kudumu, na hivi sasa niko studio nina rekodi nyimbo zangu mpya, wiki ijayo zitatoka. Huwezi kuwa ndani ya Yesu Kristo uka expire. Ndani ya Yesu Kristo tarehe ya kuexpire haipo, lakini kule nje kuna kuexpire. Muujiza wa Farao ulikuwa ni muujiza kweli, fimbo zile ziligeuka nyoka kweli, lakini haukudumu, haukudumu kabisa. Utainuka haraka, utakuwa maarufu haraka na utashuka haraka. Asikuongopee mtu. Ndani ya Yesu Kristo kuna maisha. No Jesus no life. Narudia tena, ukiingia ndani ya Yesu umeingia. Amesema ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yesu huwa haachaji watu, watu ndio huwa wanamwacha Yesu. Labda umwache wewe. Ukimheshimu na yeye anakuheshimu, ukimpa nafasi ya kwanza na yeye anakupa nafasi ya kwanza. Dumu ndani ya Yesu mpendwa. Na kukaribisha tena kwenye ibada zetu za kila Jumapili jioni katika ukumbi wa The British School Mwenge. Jumapili hii tena tunaendelea. Kituo ni ITV kuanzia saa 9:30 alasiri mpaka saa 12 jioni. Karibu sana kwenye ibada, kusifu na kuabudu, neno, maombi na maombezi. Karibu sana sana. Nitafurahi kukuona pale Jumapili hii, usikose. Amen.